Nilivyokueleza. Kiukweli mimi sina kazi na hapa mtaani nimechoka maisha ya kulandalanda. Mimi nakuona kila siku napiga dili kibao. Ndio maana nimekufuata, kama vipi mniunge kwenye kundi lenu. Mimi nataka nipige kazi kwa sababu kila siku mimi nawaona mnapiga kazi kazi kweli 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 na mnapata hela. Watu wanaogopa. Mimi mwenyewe nataka niheshimike, watu waniogope. Nikipita wanasema huyo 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 huyo. Kwa mimi nataka kazi.
Hilo bana mkubwa la kazi maisha. Sema mwenyewe nimepewa kazi kwa sababu mimi jamani bro wangu. Mwenyewe shule yenyewe shafeli. Nikasema si niende kwa Blaza Dula. Blaza Dula akanitobolea maisha yangu, sema ndo. Sema kuna masheti yako mjomba. Blaza, naweza kuua blaza.
Sasa swala la kuua hilo dogo, mimi na sifa za kuua, mimi shai kumuua panya, shai kuua paka. Mimi mifugo naua nyumbani, mimi naua vibaya ovyo.
Sema kuna masuala ya kazi imeenda. Hiyo piga tiki. Kazi nimefanya. Yaani mjomba, sema hivi nimepata hela.
Sasa mimi huyo ndo namtaka. Yaani mimi kazi yote napiga, yaani hata kama ni ya kuua, mimi napiga.
Sikia sasa. Hata kama ukiambiwa umuue mke wako utamuua na.
Vitu vidogo.
Sikia tuingie kwenye point. Umesikia? Nishampigia simu niambia anakuja. Akija tu mimi nitakuunganisha utaongea, lakini wewe useme hivi nimetiki. Au sijali.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. Yaani hapa mtaani watanikoma sasa. Yaani watanikoma.
Sema angalia sio.
Dada, samahani. Samahani kabisa kidogo. Mimi ni fundi. Umeona? Mimi ni fundi redio, natengeneza redio, TV na vitu vingine. Kwa nilivyokuona nimeona una matatizo na kuhusu huduma zote mimi nafanya. Shilingi ngapi?
Yaani wewe mkaka, umeniona napita zangu, ukimwona mtu anapita, unaona kila mtu ana shida. Hivi mkaka una akili kweli?
Mimi akili ninazo, ndio maana nimekusimamisha. Ina maana mimi nimekufanyia ofa afu bado unanifanyia hivyo. Hivi kweli? Hivi ni mtu gani ambaye anaweza kumfanyia mtu ofa hivi kama mimi?
Sasa wewe unajuaje kama kwetu tuna TV, na redio, na friji, unajuaje?
Hebu acha lomba. Kwanza wewe ngoja kwanza. Halo. Wewe nini nimeshakwambia ngoja kwanza, hapa niko na shemeji yako hapa. Mkata kwanza simu. Kwani umeniambia kwani umeolewa?
Usijichanganye mimi.
Ah, kama kawaida.
Kaka vipi?
Da, salama sasa.
Kinga dogo. Ah, bwana mbaya sana.
Kamanda.
Eh. Kaa sasa hapo nielekeze. Yaani uko lazy sana ndugu wangu. Pangilie sasa.
Hapa kaja kazi. Kazi zetu kama unavyozijua. Kwa hiyo hapo ndio kuita ongea naye mwenyewe hapo. Na mwenyewe huyo hapo.
Mzee.
Naam. Yaani kiukweli labda nisizunguke mkuu. Mimi nimekuja hapa nimeongea na mdogo wako hapa Chamboga. Nimeshamwambia kila kitu kwamba nahitaji kazi. Na aliniambia kuna mkuu wa mwisho kama atatoa go ahead kazi umepata. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunakusikiliza tajiri.
Kwenye hii kazi kitu cha kwanza, protocol ya kwanza ni usiri. Maana angalia kama bijoo mzee asije akatuchoma.
Naangalia kabla
Misho hizi tunazuga tu, watoto wa kike wahisi kama tuna hela lakini hamna chochote mfukoni, zero.
Kaba unalo kaka.
Mimi kitu chochote, mimi kaba ninalo na kazi yote nafanya. Yaani siogopi chochote kile.
Sheikh kufungwa.
Kaba unalo.
Sheikh kufungwa.
Kufunga unaongelea kufungwa, mimi kila siku naota nipo jela tu. Mimi siogopi chochote.
Kwa hiyo mzee sikia. Kama kweli uko serious, hapa kuna mchongo niko nauchekecha. Nahisi jioni nitatiki. Sasa mzee, sije kama nyungu katuchoma.
Wewe ndo wasiwasi. Wewe ndo wasiwasi hapa tutapiga kazi.
Sisi kukatakata tu kuchenchia. Sasa tuna connection watu wengi. Hii Manzese sisi tuliweka hapa. Unaelewa? Yaani Manzese nzima sisi tuna connection. Kukimbia sisi na watu. Unaelewa? Kwa kama kweli unataka upige kazi. Sawa, then mimi nitakupigia uchukue jamaa mnikute kwenye point. Kaka, umekuja kufanya kazi, piga kazi, yani inahitaji usiri sana.
Naam. Kiukweli mimi nitafurahi sana. Yaani nitafurahi kama nikipata kazi kiukweli. Nitafurahi na nitapiga kazi. Ni kuahidi kitu kimoja, nitapiga kazi kweli kweli. Wewe mwenyewe utanifurahia.
Kwa hiyo sisi hapa jioni. Jioni dogo hapa anajua kijiwe chetu kilipo. Kwa hiyo jioni ikifika Chukua, tutakutana pale kwenye pointi, then tunaenda mzigo.
Mzigoni.
Kuwa makini sana unakotoka. Kuwa makini Sijui unanielewa?
sana. Ndio.
Kwa sababu kazi yetu sisi kuchanjia ni mara moja tu.
Hatuchelewesi.
Hatutaki pa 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 pa. Hatutaki maneno. Kazi kazi.
Wasichana wanapita, harufu ya
Samahani dada. Hapa ni maeneo gani ambapo unaweza kuwa unauza barafu? Za kuganda. Asante.
Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi.
Wewe. Wewe.
Niache basi.
Nahitaji hela ya kula.
Hayo niache kwanza.
Kuacha kitu gani afu mimi nakula nini?
Nikwambie kitu, umesikia?
Uniambie nini?
Mimi nimetembea kutoka asubuhi mpaka sasa hivi kazi nimekosa. Nimeamua nipumzike afu unaniamsha.
Tabia gani kitu gani? Lakini hakuja kuwa usiku, ni bado mchana. Huo muda unaolala wenzako wanapiga debe.
Basi.
Nahitaji kula.
Alafu
Mbona mimi na mtoto tutakula nini ukilala hapo?
basi nenda weka, nenda katafute kazi.
Mimi siwezi kupiga debe wakati mwanaume hapo una nguvu zako, nitakuwa ukafanye kazi. Ina maana leo hata TV moja hujatengeneza. Sisi tunakutegemea wewe, naomba uamke uende ukatafute kazi. Utajua mwenyewe upate usipate. Sisi tunataka hela ya kula.
Hebu mnionyeshe alafu kuhusu wewe utaangalia.
Alafu mimi kinyonya anyonye damu, yuko chakula kiko wapi? Anyonye damu.
Mimi nakwambia hivi jioni mimi nitaenda kuangalia.
Sasa hivi kuna nini ukaenda kutafuta?
Mimi si nimechoka na nimepumzika hapa. Wewe na wewe mtulia. Ah.
Upumzika kitu gani? Katafute kazi.
Nipe dakika 2 nipumzike. Nikishaamka tena.
Dakika 2 za nini hizo dakika 2? Wenzako kwa barabarani wengine wanapiga debe.
Hebu niache bana. Wewe huwezi kuniunganisha mimi.
Tena sitaki kunichanganya. Dakika 2. Nile nini ulivolala hapo? Hebu jitazame.
Wewe hebu nenda huko.
Usimsukume. Katafute kazi. Mpishe. Alafu na jinsi unaenda nayo wapi? Konyewe fisadi wewe. Na wewe na baba yako